Hello, shalom. Mtumishi wa Mungu hapa Rwanda, Mheshimiwa Kagame, inasemekana kwamba anaweza akawekewa vikwazo kutokana na hii changamoto ya vita inayoendelea kati ya taifa la Kongo na hawa M23. Kuna baadhi ya mataifa wanasema wanaweza kumwekea vikwazo. Sasa mimi natafakari hapa. Unajua nikwambie kitu. Changamoto zote za Mwafrika atazimaliza Mwafrika. Mwafrika jipange kumaliza changamoto zozote zile zako wewe mwenyewe. Ndio maana nasema changamoto za Mwafrika atazimaliza Mwafrika. Kwa nini nasema hivi? Kumwekea vikwazo Kagame sioni kama ndio suluhu. Sioni kama okay, kama ndiye anayehusika. Sisemi kwamba anahusika, kama ndiye anayehusika pia. Sioni kama kumwekea vikwazo basi itaondoa hasira fulani ndani ya moyo wake. Badala yake ni kuwasha moto zaidi. Ni kwa mawazo yangu mimi hapo. Sasa usinihukumu kwa mawazo yangu. Kwa hiyo kumwekea vikwazo sioni kama ni suluhu. Ila ninachokiona kwamba ni suluhu, Kagame kukaa meza moja na rais wa Burundi, alafu akakaa meza moja na rais wa Kongo, hiyo italeta suluhu. Wakakaa wakazungumza, wanapotofautiana wakakubaliana. Hiyo ndiyo nayoiona kwamba italeta amani katika mataifa yao, italeta amani katika taifa la Kongo. Ni kukaa na kuzungumza hawa watu watatu. Lakini tunamwekea vikwazo, sioni kama italeta suluhu sana. Sijui, mimi nasema mimi kama mimi kwa mawazo yangu. Nimalize nikisema kwamba matatizo ya Mwafrika huko tunapokwenda huko atapaswa ayamalize Mwafrika huyo huyo. Lakini pia haingii akilini sana, haingii akilini sana. Wewe na mwanamke mnagombana, alafu unatarajia jirani ndaje kuamua huo mgogoro. Kidogo haingii akilini sana. Kwa sababu mlio tofautiana ni nyie, wewe na mke wako. Mnayoyajua ni nyinyi wenyewe mnayajua. Kwa mnaweza mkakaa chini mkasettle problems, mkasettle mambo yenu. Kwa nasema hivi, Afrika kusubiri kuamuliwa, kushauriwa na mataifa mengine haya, naona kama vile ni weakness kidogo. Tulizoea hivyo, Afrika ilizoea hivyo, lakini sasa nadhani tunapokwenda kule mbele, fikia hatua matatizo ya Mwafrika yamalize Mwafrika. Kagame sioni kwamba kuna haja ya kumwekea vikwazo, sioni sana, sioni sana, sioni kama ni suluhu la matatizo. Shalom, Bishop Kandaguza hapa naongea, mtumishi wa Mungu. Naongea kama mtumishi wa Mungu. Amen.